A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi hamdan yuafi ni'mahu wa yukafi'u mazidah. Wassalatu wassalamu ala habibil Mustafa wa shafi'il murtada sayyidina wa nabiyyana wa habibana Muhammad ibn Abdillah sallallahu alayhi wa sallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Mpenzi mtazamaji, jambo la mwanzo ni kumshukuru Allah Jalla Jalalu, ambapo kwa rehema zake na utukufu wake leo tena niko mbele yako hapa ili kuzungumza na wewe mambo muhimu ya dini yetu, lakini pia ya afya zetu, ili mradi ya kutafuta njia sahihi ya kwenda akhira bila kumshirikisha Allah Jalla Jalalu. Mpenzi mtazamaji, siku ya leo baada ya safari yangu ndefu na mwamba wa miambani Sheikh Nurdin Kishki Milimani Morogoro, leo tena nimerejea kwenye kamera zetu kwa ajili ya kuzungumza na wewe yale ambayo yatatufaa duniani, kaburini na akhira kwa ujumla wake. Lakini mwanzo kabisa natamani kumshukuru Allah Jalla Jalalu, nasema alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi alladhi hamdan yuafi ni'mahu wa yukafi'u mazidahu. Mwenyezi Mungu, nakushukuru kwa fadhili zako na neema zako na yale ambayo umeyaweka katika siri juu ya mti mkuu. Na ile namshukuru Mwenyezi Mungu mara kwa mara kwa sababu wallahi thumma wallahi thumma tallahi wa billahi, ndugu yangu mtazamaji, mafanikio ni makubwa. Mafanikio ni makubwa, sio kidogo, ni makubwa sana. Shukurani za simu, za message za WhatsApp mpaka imo message mpaka za Facebook mpaka za kwenye TikTok yetu, wallahi ni nyingi mno, ni nyingi mno, dua ni nyingi mno. Nami nasema alhamdulillah. Lakini pia namwombea dua mzee Isa Mgalavas, Mwenyezi Mungu amsamehe na alifanya kaburi yake wa raudhu min riyadhil janna, kwa sababu ya zawadi ambayo aliitoa kwangu, nami nimeileta kwako mtazamaji. Nawe usiache kumrehemu na kumwombea dua mzee Isa Mgalavas, kwa sababu asingetoa siri yake, huenda leo wewe na mimi tusingenufaika kwa afya na mengineyo. Narudi tena nasema alhamdulillah. Lakini pia nawashukuru watu wote ulimwenguni, sehemu mbalimbali, Marekani huko ndio usiseme, Canada, Australia, Ujerumani, halikadhalika jamaa zangu wa Komoro, mashallah mashallah, ni nchi za mbali hizo nimezitaja kwa sababu ya mahusiano. Lakini pamoja na hayo, jamaa zangu wa Afrika Mashariki, Kenya, Burundi, Rwanda, mashallah, Congo DRC, hata kwa dada yangu kule Congo, Goma, mashallah, mambo yameendelea kuwa mazuri. Nashukuru kwa zawadi zenu, nashukuru kwa sadaka zenu, zinanifaa mashallah. Lakini pia nami zingine nazisogeza kwenye ujenzi wa misikiti. Nadhani utaona baadhi ya klipu sadaka zenu ambazo mmenipa mimi, mi binafsi nimeamua nisizitumie na nazisogeza mbele kwa Allah na kwenda kujengea baadhi ya misikiti ambayo watu wanapambana nayo, wallahi, ili mradi tupate sote. Hii dunia hata tukikusanya kiasi gani tutaiacha tu, kaburi liko mbele yetu, hatuna shaka juu ya hili. Kwa hivyo ndugu zangu, ni washukuru wote ambao wanafanya mazuri juu yangu, lakini pia namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kuniunganisha mimi na nyinyi kwa sababu ya dawa hii ya mti mkuu. Allahu Akbar. Dawa hii ya mti mkuu imenifanya niwe kiunganishi, imekuwa kiunganishi cha umma. Leo jina langu linatajwa kila mahala. Leo imefikia mahala watu wanakuja kwa kupeana namba za simu tu, mwingine hata TikTok hajaona, hajaona YouTube hajaona. Lakini maskini ya Mungu ameambiwa na ndugu yake, hangaiko lako linalokusumbua katawakal na Jafar bin Abdurrahman katika msikiti wa Mtoro utapata faida.
Tawakala Jafari Abdurrahman, kuna dawa yake inaitwa mti mkuu, utapata faida. Wallahi nimepokea shukurani kwa matumizi ya mti mkuu ya unga. Nimepokea shukurani kwa mafuta ya mti mkuu. Gome la mti mkuu ndiyo usiseme. Leo wachawi wamekosa nafasi katika majumba baada ya kuweka gome tu la mti mkuu katika majumba yao, ndugu yangu. Lakini pamoja na hayo, gome kama gome, wallahi limekuwa gumzo katika majumba. Wanga sasa wanakosa nafasi. Mti mkuu huu ambao umesagwa kwa ajili ya kuoga na kunywa, nitakueleza kwa muktasari, lakini kuna gome lake. Gome hili Mungu ametia ajabu katika mti huu, wallahi thumma billahi. Mti huu gome lake ukiliweka ndani, nyumba hiyo ni haramun haramun. Na ndio maana nimesema ikitokea kuna mtu ameweka gome la mti mkuu alafu bado anahisi kuna vituko, nyumba yake zindiko limewekwa sio zuri, kuna sheitani anaishi mahala hapo, kuna jini anaishi mahala hapo. Unajua manyumba haya hatukujenga mimi na wewe, wengi ni wapangaji, majumba sio ya kwetu. Wenye majumba wengi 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 ni mushirikina, hawaamini majumba yao kama yatapata wateja, wakapata flemu, wakafanya biashara. Hawaamini majumba yao kama watapata wateja wakalipa pesa wanazotaka wao. Imani zao wenye nyumba wengi, tuambiane ukweli, wachache tu waliorehemewa na Mungu, lakini wengi ni mushirikina, wanaweka vitu vibaya katika majumba. Na ndio maana ukitaka kuamini hili, kuna baadhi ya nyumba ukipanga ukahamia, ndio sababu ya kufungika majumba yako. Narudia tena, kuna baadhi ya majumba, we mtazamaji utakuwa shahidi, kuna baadhi ya nyumba ukipanga, Subhana al-Maliki al-Quddus, ndio inakuwa sababu ya wewe kufungika majambo yako yote, yeah. Na kuna baadhi ya nyumba ukikodi flame, baba, biashara hufanyi nini. Kuna midude wenye nyumba wamewekewa. Kuna waganga mushirikina huwa wanawatapeli hawa, wengine wanawekea madude mabaya sana, wengine wanawekea madude makali sana. Kwa hivyo ukienda na gome lako la mti mkuu, unakuta kuna mjini umesimama mahala pale, kuna mshaitani umesimama pale, na wenyewe unaleta vita sasa, vinakuwa vikubwa. Mwisho wake nyumba hiyo inakuwa haiingiliki, haiwezekaniki. Nyumba iliyo safi yenye kuchezewa na wanga, ukiingiza donge nyumba, ukiingiza gome la mti mkuu, nyumba hiyo umeitaharisha, nyumba hiyo haingii mwanga tena. Hakuna kuweweseka watoto wakati wa kulala, hakuna kuota ndoto za ajabu ajabu. Leo kuna watu wanalala usiku, wanaota wanalishwa nyama, wanaota wanakula makalakacha, wengine wanaota wanabakwa, wengine sio majini mahaba. Wanga pia wana michezo hii. Kuna wanga wana staili ya popo bawa, wako wanga hawa. Matukio haya yametokea sehemu nyingi na tumeshawapa watu dawa wengi katika staili kama hiyo. Wanga pia, gome la mti mkuu limekaa katika nyumba hili, nimepokea shukurani nyingi, nyumba nyingi zimepata utulivu mabwana, kwa sababu ya siri ambayo Allah ameweka katika mti huu, mti mkuu. Kwa hivyo shukurani zimeendelea kumiminika nyingi sana, lakini pamoja na hayo shukurani za dhati mno nimezipata kupitia gome nimepata kupitia dawa yenyewe ya mti mkuu. Shukurani nyingi mno kupita maelezo. Hizi nasema ni kupita maelezo, na nitakuletea maneno hapa ya ndugu yangu kutoka katika nchi ya Oman. Lakini shukurani nyingi mno, shukurani zisizo kifani, shukurani zilizojaa raha na burudani ambazo hazina tafurani, ni shukurani za dawa yenyewe ya unga ya mti mkuu. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Dawa ya mti mkuu yenyewe ya unga imeendelea kufanya miujiza na maajabu makubwa katika maeneo mbalimbali duniani. Sisemi Tanzania, duniani. Na hii nilieleza mwanzo, watu wengine waliona labda ni ujanja ujanja hivi, lakini watu wengine huwa hawaamini vitu mpaka wafanye. Wallahi Mungu ameonyesha, wallahi namshukuru Mwenyezi Mungu, nasema alhamdulillah. Labda nikwambie kitu kabla sijakwambia chochote. Kwanza nikwambie mti mkuu huu kazi yake kubwa kabisa. Jambo la mwanzo kabisa, nje nimeandika kwenye kopo lake. Kopo lake nimeliandika ni dawa ya kuharibu uchawi haraka. Hii ni siri ya kwanza Allah ameiweka katika mti huu, na ndio mzee Mgalavas aliniambia mimi kazi yangu kijana wangu, mimi hapa kijijini kwetu, watu wakifanya uchawi wakikimbilia kwangu, mimi naweka dawa hii, jambo limeisha.
Wananichukia wachawi kwa ajili hiyo, na wao cha kunifanya mimi hawana. Subhanal Malikil Quddus. Mungu amrehemu Mzee Isa Mgalavasi. Uchawi unabatulika wa aina yoyote. We umetoka Shinyanga, uchawi umetoka Mwanza, uchawi umetoka Sumbawanga, uchawi umetoka Mbeya, uchawi umetoka kwetu Morogoro, uchawi umetoka Bagamoyo, uchawi umetoka Pemba, ndani ndani huko kote huko. Subhanallah, Mwenyezi Mungu ana muujiza mkubwa. Uchawi utoke Mtwara, popote duniani unaharibika, unabatulika kwa siri yake Allah jalla jalalu. Lakini dawa hii pia huondosha manuksi yale tunasinyi mleta wenyewe, mmezoea wenyewe manuksi, lakini mavuli ya mashaitani ambayo yamewaganda watu, kila ufanyalo haliwi, kila ukipapatua haupapatuki brother, kwa kila aina ya mavuli yale ya mashaitani, yale manuksi yale ushikwa shikwa yakakukamata yakupandikizwa yale. Mti huu ukioga unaondosha hali hiyo kwa idhini yake Allah jalla jalalu. Na ndio maana watu wa makazini wanapigana sana vitu. Watu wa makazini kwenye maajira humo. Labda nikwambie kitu, popote ulipo hapa duniani, nafasi yoyote ulionayo, kuna watu zaidi ya 170 nyuma wanaitaka hiyo brother, wala usijivune na kujisikia. Na ndio maana watu wanakuhangaikia hapo ulipo, watu wanakuhangaikia uangushwe kwenye ubunge wako, wanakuhangaikia wakutoe kwenye udiwani wako, wanakuhangaikia wakutoe kwenye mwenyekiti wa chama chako, watu wanakuhangaikia wakutoe kwenye ofisi utoke. Watu zaidi ya 150. Sio siri, watu wanahangaika sana kuharibiana, na hii ni husuda, na hii ni hasadi mbaya. Kwenye mandoa kuna watu wamepandikiziwa manuksi ya ndoa, hakuna maelewano katika ndoa zao. Raha ya ndoa yao maskini wakati wa jimai tena kidogo tu, lakini baada ya hapo ni maukorofi, makelele. Kuna wanawake hawana amani katika ndoa zao, kuna wanaume hawana amani kwenye ndoa zao. Hayo ni manuksi ya hatari, yamevikwa na maadui zetu na maadui wa Allah, wachawi pamoja na mashaitani wa kijini. Lakini nikwambie kitu, dawa hii inavua kivazi hiko katika mwili wako kwa muda wa siku 3 kwa idhini yake Allah. Lakini nakuombe weka yakini kwa Allah. Huu mti mwenyewe ni Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Mti huu mwenyewe ni Allah Jalla Jalalu. Wala usiweke yakini kwenye mti. Wenye kuferi wengi sasa, na hawa ndio huwa wanawachukia. Anachukua dawa kwanza, anajaribu, lakini la pili anasema oh, hey, nataka hiyo dawa mimi ndio iwe mwisho wa matatizo yangu yote. Allah ndio anamaliza kila jambo katika mwili wa binadamu. Mimi siku zote napenda sifa zake zote njema zimwendee yeye Allah. Yeye ndio aliyeleta viumbe hivi, yeye ndio katuumba sote, na ndio kauleta mti mkuu ambao Mzee Mgala, na akamtia hamu Mzee Mgalavas kunipa siri ya mti huu. Mweke Allah mbele, mweke Mwenyezi Mungu mbele. Ukiweka yakini kwenye dawa utachelewa sana katika maisha yako, utachelewa sana. Na hiyo pia ni shiriki vile vile. Nabii Musa alayhi salatu wassalam aliweka yakini kwenye dawa. Siku ya kwanza alimuomba Mungu, tumbo linamuuma, Mwenyezi Mungu akamuonyesha akachukue mti fulani unywe. Yakini yake ilikuwa kwa Allah, kwa kuwa amemuonyesha dawa, akakimbia haraka kwenye kunywa ile dawa. Alipotafuna ule mti, tumbo lake likanyamaza. Mara nyingine, siku nyingine, muda mrefu, tumbo likamuuma. Nabii Musa alikimbilia kwenye lile jiti na kukata gome akala, tumbo alikunyamaza. Nini? Yakini yake haikuweka tena kwa Allah, aliweka yakini kwamba mti ndio utamnusuru. Na mimi nikwambie, mimi sinaga propaganda, mimi napenda haki, napenda vitu live, wala sikuhamasishi nikwambie dawa ndio kiboko. Maana kuna watu wanapenda kuweka yakini kwenye dawa zao, na ndio maana watu hawaponi. Mungu hataki vitu hivyo. Mungu anataka sifa zake zirejee kwake tu basi. Rejeza sifa kwa Allah. Na ndio maana mara zote tunasema alhamdulillah, mbele yake Allah ndio kuna kila kitu kinafanyika. Naomba tumia mti mkuu, mti huu unaondosha hayo mabalaa yote kwa idhini ya Allah. Ndio. Na ndio maana leo baada ya Jafar bin Abdurrahmani na channel ya Saim Mgwao kutangaza mti mkuu, kuileta hadharani, imeibuka miti mikuu mingi kweli kweli, kila mtu anataja wa kwake, potelea mbali. Tumieni basi na hiyo miti mikuu yenu. Mwenyewe mlikuwa wapi kwanza? Mwenyewe mlikuwaga wapi? La ilaha illa Allah. Walikuwa wapi watu hawa? Ni dhahiri kabisa Kuna vitu vinaandaliwa vya kitapeli ili mradi tu watu kuharibu sifa yenyewe ya mti mkuu. Kwa hivyo siwazuii pia hata wewe uliosikia mti mkuu wako huko kaenda ukafuatilia, sijui mbaazi, sijui mwavi, sijui mti mkuu, sijui nini nyingine, mbuyu, mti mkuu, sijui mkuyu. Mnadanganyana kwenye mtandao kweli kweli, kwa sababu Jafari Abdurrahmani tu kaja na mti mkuu, basi na wengine wameibuka, lakini pia ni hasadi tu. Ila nikwambie ukweli, kuna siri kubwa kwenye mti huu ukipata wenyewe. Nami siwaambii ni nini, ni mti gani, ukoje, sisemi. Maanake waganga wamekaa macho namna hii, ndio maana wanazuazua ili mradi siku moja niwaambie ndio huu. Hii ni ilmu. Mwenzeni nilitapikiwa kwenye nguo, nilitapikiwa kweli kweli, nikaweka subira ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndio nikapata faida hii. Wewe kirahisi rahisi tu, subhanallah. Mti mkuu huu ambao mimi nakueleza leo pia hufukuza wachawi na uchawi, lakini pia hufukuza wadudu wabaya. Kwa hivyo hufukuza uchawi na wachawi, ni siri yake Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Lakini dawa hii hufukuza mpaka wadudu wabaya, nyoka, nge, tandu. Ukiichoma majusi yale, ukichoma ndani dawa hii vizuri, makorokoro yanatoka. Juzi nimepata kesi moja, bwana mmoja amekuja hata hapa kwetu Mtoro, yeye alimwagiza mkewe kununua dawa hii, lakini Mwenyezi Mungu akampa muujiza mkubwa. Nyumba yao tafurani haziishi, wanayofanya hayawi, wanayoyakimbilia hayaendeki, biashara zinasimama zinayumba. Nikawaambia, kogeni mti huu, wekeni gome ndani, pakeni mafuta ya mti mkuu, alafu pigieni deki mti huu, Mwenyezi Mungu atakuonyesheni jambo. Wallahi tallahi, wale bwana anasema alipochoma, alipopigia deki nyumba yake dawa hii, wakazuka wadudu mfano wa finyefinye wa chooni, wanakotokea hawajulikani, kwenye kuta hivi peupe, finyefinye wanatokea, funye funye wanatokea live. Shekhe amekuja huyo mtu mpaka jana hapa ofisini. Nini? Ni uchawi ulikuwa umepandikizwa kwenye nyumba yao. Sasa Mungu ameudhihirisha na umeangamia uchawi huo kwa idhini yake Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, na wataishi salama kwa rehema zake Mungu. Nilichomshauri tu sasa tuje tukae chini na mashehe zaidi ya 10, tupige vitu hapo na Qur'ani. Iko hiyo namna yake pia. Ukiingia katika nyumba ya Muislamu na mashehe 10 waaminifu wanaojitahidi katika dini, ukapiga kuna vitu vyake, mashallah, majibu lazima yapatikane, iwe isiwe. Mungu wetu anajibu dua, Mungu wetu ni mwenye kusikia. Mti mkuu kwa haraka haraka labda nikueleze hii dawa ya unga namna ya kuitumia. Siku ya kwanza tumeandika maelezo vizuri kabisa hapa. Siku ya kwanza dawa hii kuna video nilirekodi siku ya mwisho uoge na maziwa. Mimi ndio mwenye dawa hii, nimebadilisha. Sasa nataka watu siku ya kwanza ndio waoge na maziwa dawa hii. Kijiko kidogo cha dawa kijaze vizuri, alafu tia kwenye maji lita 20, alafu baada ya kutia kwenye maji lita 20, unachokifuatia hapo ni kuoga dawa hii na kutia maziwa kwenye dawa, kwenye yale maji. Weka maziwa nusu lita. Kwa nini tunaweka kwenye maji maziwa, ndugu yangu Muislamu? Na kwa nini tunaoga nje? Kwa sababu ya kuyaheshimisha tu maziwa, lakini si haramu, kwa sababu yale maziwa tayari yanakuwa ni maji, hayawi maziwa tena. Na ndio maana ukienda hotelini ukaagiza chai ya maziwa na mwenzio aliagiza maziwa, bei zao na gharama zao watalipa tofauti. Kwa nini? Wewe uliokunywa chai ya maziwa umekunywa mchanganyiko wa maji na maziwa. Kwa hiyo sio maziwa yale, ila ni mchanganyiko wa maji na maziwa. Mwenzio analipa gharama kubwa kwa kuwa amekunywa maziwa yenyewe. Nasi kwa kuwa maziwa yana siri katika kuondosha vivuli, tumetia nguvu na tashdidi ya hali ya juu juu ya mti mkuu. Mtu aoge pamoja na maziwa aone ukivu. Alafu pia unavaa nguo wakati wa kuoga, jistiri mwanamke, piga na mtandio mzuri. Alafu usiogee chooni, hata kama nyumba ya kupanga weka hata beseni kubwa ndani, lakini usiogee chooni siku ya kwanza, utaona faida yake. Unavua vile vivuli, ukivua yale mavazi umevua mabalaa kweli kweli, alafu zifue nguo zako, utavaa siku nyingine. Lakini pia Siku ya pili utaoga dawa hii na chumvi ya mawe punje 7. Chumvi ya mawe pia ni dawa, kuna siri yake na kazi zake, nitakuja kuzieleza inshallah. Unaoga na siku ya tatu pia na chumvi ya mawe. Siku ya nne utaanza kunywa dawa hii robo kijiko kutwa mara moja kwa muda wa siku 5 mpaka siku 7. Lakini tumeweka dawa hii nyingi, lengo letu kuna watu wakitumia dawa hii, wengine sio kutumia, kuishika tu wanapata majibu. Wanapata majibu. Lakini mwingine mpaka atumie, lakini mwingine mabalaa yake ni ya muda mrefu, yanaweza yakachelewa kidogo kuondoka yote. Mwingine ana madudu zaidi ya 100 katika mwili wake, ana mauchawi karogwa na watu zaidi ya 50. Sasa unafanyaje mtu hivyo? Na vile vitu vinabadhuka kidogo kidogo, na ndio madawa unakunywa kwa siku mara moja, lakini kwa kurudia rudia. Kwa hivyo ukiona labda umetumia bado kuna vitu unavisisi havijaisha sawa sawa, unapiga simu, tunakupa maelekezo namna gani utaweza kuendelea kutumia dawa hii ya mti mkuu. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri na aendelee kuwapa manufaa kila mwenye kutumia dawa hii ya mti mkuu insha Allah, amin ya rabbil alamin. Lakini pamoja na hayo kuna mafuta ya mti mkuu. Mafuta ya mti mkuu pia yamezua balaa. Mafuta ya mti mkuu pia yamezua balaa, yametia gumzo katika majumba. Mafuta ya mti mkuu nje yameandikwa rahma. Mafuta yale mashallah, kazi yake ni kukinga, kugadi mwili. Ukipaka ile mafuta ya mti mkuu, yani rahma, kwanza yenyewe ukipaka hivi, wakati unatumia mti mkuu kuviondosha vile vitu, basi haviwezi kurejea tena vile vivuli katika mwili wako. Ndio maana tunawahusia mtu kama anaweza apate mti mkuu ya unga, lakini pia apate na mafuta ya mti mkuu. Hii ni kama full package yetu, na gome la mti mkuu na nauthari ya miti 7 kwa ajili ya kutia nuru na baraka katika mambo ya biashara na miili yao inshallah. Tunafanya hivi makusudi ili mradi mtu akichukua pesa yake akatoa, basi akaone kitu kwa rehema zake Mungu akamrehemu na yeye inshallah akafanya mipango yake mingine. Ameshikiliwa na wachawi kwa muda mrefu, ameng'ang'aniwa na vivuli vya mashaitani kwa muda mrefu, mambo ya hayaendi kwa muda mrefu, majini yamemshika mahaba na maashiku kwa muda mrefu, nini afanye? Basi tunamshauri mtu atumie mafuta ya mti mkuu pia apakae katika mwili. Naam, lakini pamoja na hayo, labda nikwambie tu siri ya mafuta ya mti mkuu. Mafuta ya mti mkuu yanazuia ndoto mbaya. Kwa idhini yake Mwenyezi Mungu, ukiyapaka mafuta haya siku 14, na ndio maana tunawashauri watu mafuta haya ili yaende vizuri, wachanganye na zaituni original. Na mimi nasema zaituni original kwa sababu nchi yetu hasa Tanzania imeharibika, watu hawaangalii akhera, wanaangalia dunia tu, maskini ya Mungu, mambo ambayo tutayaacha hapa na makaburi yanakuja mbele yetu. Mafuta mengi watu wanauziwa ya zaituni siyo ya kweli. Watu wanachukua mafuta ya alizeti, wanafanya janja janja zao, mara mafuta ya simsim wana mixi ili mradi tu, alafu wanakuambia haya ni zaituni, maskini ya Mungu. Wafanye biashara wa madawa, mcheni Mola wenu, muogopeni Allah. Dunia hii wangapi wameiacha, nasi pia tutaiacha hii dunia. Mungu mwenyewe ndio kasema, wamal hayatu dunya illa mataul ghurur, haikuwa hii dunia isipokuwa ni starehe ndogo tu yenye kudanganya. Wenyi wafanye biashara wenzangu wa madawa haya, enyi mnaouza dawa kama mie, mcheni Mola wenu, tumche Allah, tujitahidi kuwa wa kweli. Na Mungu mbona amesema mwenyewe, ukiwa mkweli yuslih lakum a'malakum, mambo yako Mungu atakutengenezea tu. Shida nini? Kuwa mkweli tu brother, eh? Sasa sisi kwa kofia hili tumeweka zaituni baraka ya kwetu. Zaituni baraka hii na mti mafuta ya mti mkuu Rahma, ukimiksi watoto wapakae mwili ndani kwako, we mwenyewe paka, mkeo apakae, hata msichana wako wa kazi apakae. Ukiona anagoma goma, msichana wako wa kazi muangalie kwa makini. Wasichana wa kazi wana mambo mengi, nitakuja kueleza siku moja inshallah. Kwa hivyo inaondosha ndoto mbaya mafuta ya mti mkuu, lakini pia mafuta ya mti mkuu yanafukuza mashetani. Yanafukuza mashetani kwa idhini yake Allah. Tumia kwa maelekezo yetu. Mafuta ya mti mkuu Yanakinga mwili, lakini mafuta ya mti mkuu yanasaidia mpaka wagonjwa walio paralyze. Mafuta ya mti mkuu yanaondosha ganzi. Mafuta ya mti mkuu yanatengeneza misuli. Mafuta ya mti mkuu yanapoza mpaka vichwa vyenye kuuma upande mmoja au vyenye kuuma utosini. Mafuta ya mti mkuu yanaondosha vitu vingi kwa idhini yake Allah. Usisite kumpelekea mzee wako kijijini, usisite kumpaka mgonjwa anayekwenda kujifungua kumegoma. Juzi tumepata tukio kama hilo hapa hapa kwetu ofisini. Mtu wakati umefika, madaktari wanapima, haijulikani nini kinachozuia asijifungue. Alipopiga simu nikamwambia kamchukulie mti mkuu na mafuta yake apakae. Wallahi Mungu akafanya wepesi, akajifungua kwa urahisi. Na ndio maana tunasema dawa hizi ni silaha. Mtu hata kama huna maradhi, kuwa nayo tu ndani bwana. Unaweza siku likatokea jambo ambalo huwezi kuipata kwa wakati, basi chukua hizi dawa, kuwa nazo tu nyumbani. Hii ni kama silaha kwetu, silaha ya kila Mtanzania, kila binadamu wa duniani. Madamu wewe unaishi katika ardhi hii, kujikinga na uadui, kuondosha mabalaa, kaa nazo hizi. Siku kwako ataanguka mtu ghafla, msaidie. Haya, yule mama juzi, ingekuwa sio mapema, ingekuwaje? Mtoto alikuwa kashakuwa tight, kawiva mjamzito, kawiva mjamzito, kawiva, lakini madaktari wanapima, wanasema njia zote ziko sawa, mbona hajifungui? Akaja, mimi niko Morogoro, nikapiga simu, nikapigiwa simu, nikamwambia nenda kwa Muhidini, kijana wetu hapa dukani anaitwa Muhidini, yuko Abdul Mwarabu, yuko anapatikana hapa, yuko Saidi Sungita yuko hapa. Hawa ni vijana wetu wanatoa huduma, hawana mashaka. Na ukija hata kama umedanganywa huko, uliza duka la Saidi Mgwao umpate Muhidini au umpate Abdul Mwarabu, sio Mwarabu lakini jina lake, lakini pia umpate Saidi Sungita, utaona namna gani utapata dawa hizi inshallah. Yule mama akampakaa binti yake, wallahi baada ya kupakaa tu na kuoga mti mkuu, akaenda akajifungua salama salmin. Pia tumepokea shukurani za dhati kutoka kwake. Mungu amjalie kila la kheri na atukuzie huyu aliyezaliwa, sijui ni wa kike ni wa kiume, sijauliza, lakini Mungu atukuzie kwa idhini yake na rehema zake inshallah. Kwa hivyo mafuta ya mti mkuu yanafanya mambo mazuri na tayari yamekuwa na gumzo kubwa. Labda nikwambie kitu kabla sijamaliza mazungumzo yangu, nikuletee Mwarabu kutoka Uarabuni, sio Mswahili. Nikuletee Mwarabu kutoka Uarabuni. Huyu ni Mwarabu kutoka Uarabuni, sio Mwarabu wa Tanzania. Sio Mwarabu Abdallah Machipsi. Huyu ni Mwarabu kutoka Uarabuni. Yeye ni katika watu wangu mashallah, kama alivyokuwa Abdallah Machipsi wa Zanzibar, mtu wangu sana. Mungu amhifadhi, ampe umri mzuri na amjalie kheri katika maisha yake inshallah, amfungulie kila jambo. Bwana huyu mpambanaji, anapenda dini hii ya Kiislamu. Sasa Mwarabu nini yeye amekiona? Tulikuwa tunaagizana dawa mimi na yeye lakini leo nataka aumsikie, na nimemuomba ruksa, akasema ahla wa sahla. Yeye anaitwa jina lake, akasema na jina langu pia nitaje, wala sio, sina wasiwasi, kwa sababu tayari tumetumia vitu vya haki, watu washadanganywa sana. Sasa tumekwenda kwenye vitu vya haki na tumeona manufaa yake, tuna haja gani tufiche tusiseme? Akasema Jafar, niko tayari kusema. Kwa hivyo peleka ujumbe huo watu wanisikie, sio tatizo inshallah. Anaitwa nani? Naomba umsikilize. Yeye ni katika watu ambao wapenda haki, wanaotumia mti mkuu na watu wake. Yeye alipenda kaagiza mti mkuu kutoka kwangu, mafuta, magomi na hivi na hivi. Yeye akaamua kuwasaidia ndugu zake tu huko walio paralyze, kaagiza dawa zake kawasaidia tu mashallah. Lakini nini kimeonekana? Huyu hapa anakuja. Karibu ndugu yangu inshallah.
حال وش اخبارك؟ حال وش اخبارك؟ كيف صحتك؟ طيب.
Do, karibu tena.
طيب. Habari za muda za miezi tuseme, hata kama ni siku mbili, mimi naita miezi.
Naam.
Unajua mtu ukiwa mwema na una nuru ya Allah subhanahu wa ta'ala akakupa zawadi, kwa hiyo inakuwa kama wewe haukuwasogelea, ilikuwa ni jiza. Kwa hiyo ndio maana nakwambia miezi hatukuzungumza, na hata kama imepita siku mbili hauhisi, unahisi ni miezi. Sheikhna, كيف الحال؟ وش اخبارك؟ كيف صحتك؟ طيب. Vipi mambo huko yanaenda aje? Salama salimini insha Allah. Mwenyezi Mungu akupe saha na afya Sheikh Jafar. Sasa Sheikh wangu, kuna dawa zile za mti mkuu
Kumradhi msikilizaji na mtazamaji, inshallah simu zinapigwa kidogo.
na pia gome la mti mkuu na dawa zile zote nilichukua kama unakumbuka. Alhamdulillah wal minna.
Min Allah subhanahu wa ta'ala. Yani dawa mashaallah, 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 sina neno. Yani walivyosema wenzangu wanaona na wanahisi, kwa ukweli nimethibitisha kuwa mashaallah, Allahumma la hasad, tabaraka arrahman, ni dawa kabisa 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 Sheikh, ila ufuatilie na uzingatie unavyoelekezwa kuitumia na mashariti yake, lakini biidhnillah ni dawa. Na nimeona mambo mengi, nimeona watu wengi, yani masha Allah, masha Allah, masha Allah.
Kumradhi msikilizaji, simu inapigwa sana mashallah.
Kwa hiyo Sheikh wangu, inaelekea au inavyoonyesha, sio muda mrefu, Mungu akitupa uzima na saha na afya inshallah, itabidi uniongeze zingine kopo fulani hivi, kopo fulani hivi, alafu na mti na gome pia, na kama kuna dawa nyingine ile ya cholesterol nimeitumia pia mashaallah. Na sasa nataka dawa ile ulizungumzia ya pressure. Unasikia ndugu yangu, ya pressure, sababu hapa pressure, sukari inawahalikisha watu. Kwa hiyo naitaka hiyo, naitamani sana Sheikh. Kwa hiyo inshallah tutazungumza Mungu akipenda, ila utapoona ujumbe wangu nijibu ile roho yangu ipumzike kuwa ndugu yangu ustadhi shekhi yuko salama salimin insha Allah wa taala, na kuombea kila la kheri na shifa kwa kila jambo insha Allah wa taala. Nikampa na mti.
Naona huyu ni anaitwa Rashid Al-Harthi. Rashid Al-Harthi anapatikana Oman. Mashallah, ni katika watu ambao nilianza nao mwanzo mwanzo wakati mti mkuu tunakuja kuutangaza, yeye akawa amechukua dhamana juu ya ndugu zake kutawakali, kwa sababu watu ni wagonjwa, akaamua kutawakali pamoja nasi inshallah kumwomba Mwenyezi Mungu ili atie shifa kwa jamaa zake. Leo ameongea, kuna mengi ameongea hapo mbele, usije ukasema labda tunapiga debe, lakini sitaki kuyasema yote au yazungumze, lakini nikwambie ni maajabu matupu Mwenyezi Mungu ametia katika dawa hii ya mti mkuu. Kwa hivyo basi niseme kwamba inshallah kwa taufiki yake Mwenyezi Mungu Azza wa Jal, wewe na yule mtu yeyote mwenye kusumbuliwa na maradhi yanayokwenda mahospitalini hayaonekani kwenye vipimo, maskini ya Mungu, mmehangaika naye, presha za ajabu, masukari ya ajabu, watu waliopigwa stroke wakaanguka, hasa upande wa kulia na wengineo. Insha Allah, mtu anasumbuliwa na maganzi, anasumbuliwa na miguu, mgongo, viuno, mwili hausimami sawa sawa. Nasema insha Allah tunazo tiba sahihi bila kushirikisha, bila kukufuru, na insha Allah kwa rehema zake Mwenyezi Mungu kila mtu ataona manufaa yake, na Allah atatia baraka na kheri katika majumba yenu. Ulinzi utapatikana, wanga watakoma kufika katika majumba yenu kwa idhini yake Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi, na kuomba tulinde, tupe nguvu na afya, na jalia mti mkuu uwe sababu ya watu kupona maradhi yao. Mwenyezi Mungu, wewe ndio ulionitia mapenzi kwenye moyo, ni utangaze mti huu. Ulikuwa ni siri kwangu katika tiba, leo hii uko hadharani. Basi Mwenyezi Mungu naomba tia taufiki Allah, hatuna namna, hatuna nguvu ya kufanya sisi ila kwa uwezo wako Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Wa sallallahu sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam taslima birahmatika ya arhamar rahimin, walhamdulillahi rabbil alamin.